Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, "Mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu." Akasema, "Basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso." Ibrahimu akasema, "Wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao." Akasema, "La, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu." Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristu. Basi leo kwa kuwa tunaadhimisha Dominika hii ya 26 mwaka C wa kanisa, basi tumebahatika na tumebarikiwa sana kuadhimisha misa hii, na kwa namna ya pekee sana tumesikia pia neno la Mungu katika kuiadhimisha Dominika hii ya 26 ya mwaka C wa kanisa. Nafikiri wote tulikuwa tunafuatilia vizuri maandiko matakatifu yanavyosema, na ninavuta tu kusema kwamba karibia masomo yote matatu, somo lile la kwanza kwa Nabii Amosi, lakini pia hata na lile somo la pili Paulo anapomueleza Timoteo, na hata Injili ya leo inatoa dhana fulani ambayo wenye mali ni kama wanalalamikiwa, na wanaotumia vibaya mali wanalalamikiwa pia. Na ndio maana katika somo la pili Paulo anapomwelekeza sasa Timoteo, anaanza kabisa kwa maneno makali kweli. Anamwambia, ewe mtu wa Mungu. Ndio tumesikia hivyo pale mwanzoni kabisa mwa somo la kwanza.
Hiyo aya ya 11, wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo. Sasa ni mambo gani yameelezwa sasa kule mwanzoni mwa waraka huo wa Paulo kwa Timotheo? Wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo. Mambo gani hayo? Na mimi nikasema sasa afadhali na mimi sasa katika tafakari yangu ya neno la Mungu hivi niyatafute hayo mambo hayo, ili sasa wote sasa hapa tuyaone haya ya kukimbia ni yapi haya. Kwa basi nikaenda kwenye Biblia sasa nikasoma hayo mambo ya kukimbia. Mambo hayo ya kukimbia sasa nayasema katika sura hiyo ya 6. Wowote walio chini ya kongwa, hali ya utumwa, na wawahesabie bwana zao kuwa wamestahili heshima yote. Jina la Mungu lisitukanwe. Haya ndio ya kukimbia haya. Jina la Mungu lisitukanwe, anamwambia Timotheo ahakikishe kabisa hata hao wana mahangaiko hayo, lakini jina la Mungu hata siku moja lisitukanwe. Wala mafundisho yetu, maana Paulo alifundisha mafundisho mengi sana, wala mafundisho yetu hayo msiyaone kama sio ya maana. Na wale walio na Bwana waaminio wasiwadharau. Tusidharau sasa hao ambao ni viongozi wetu ambao wanatutangulia, tusiwadharau. Ni vizuri kuwatumikia hao viongozi wetu. Kwa hiyo jina la Bwana la Mwenyezi Mungu, hakikisha Timotheo lisifanywe mzaha, lisidharauliwe, na hata viongozi wale na wao pia msiwadharau. Hayo ndio mambo ya kuyaepa kabisa, anasema Paulo. Wewe mtu wa Mungu, yakimbie mambo hayo, sio mazuri sana. Sasa ndio maana sasa anamshawishi Timotheo sasa hayo mambo mengine ya kufanya. Uyafuate sasa mambo haya. Haki. Yale mengine ni ya kukimbia, lakini haya pia ndio ya kufuata kabisa. Haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upendo. Na anamweleza sasa, piga vita vile vizuri vya imani. Hakikisha unahangaikia imani. Shika uzima ule wa milele ulioitiwa. Tumeitiwa mambo ya uzima wa milele, tuyashike kabisa vizuri. Ukaungame sasa maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Maana yake sasa hapa lazima sasa ulitangaze neno la Mungu waziwazi kwa mashahidi walio wengi. Na anasema na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote. Anamuagiza na ni kama vile anamwapisha mbele ya Mungu. Na kuagiza mbele za Mungu anayehifadhi hai vitu vyote. Mungu ndio anayetuweka hai na viumbe vyote anaviweka hai hapa. Sasa anamwagiza na kumapisha mbele ya huyo Mungu anayeviweka vitu vyote hai hapa duniani. Lakini pia Paulo sasa katika mafundisho yake yale anakiri kabisa uwezo wa Yesu. Na ukisoma sasa kule mwishoni kule anaeleza vizuri kabisa. Anasema na mbele za Kristo Yesu. Amemwapisha mbele ya Mungu, lakini na mbele ya Kristo Yesu anayeyaungama maungamo mazuri, na aliyaungama mbele ya Ponsio Pilato. Yaani Yesu hakutaka hata mbele ya viongozi wale wakina Ponsio Pilato wasipate nafasi ya kumdhalilisha, kwa sababu alikuwa pia na yeye ni mwana wa Mungu. Yaungame vizuri maungamo hayo sasa, kama alivyofanya Yesu mwenyewe, alivyokiri mbele ya hata kiongozi huyo Ponsio Pilato. Kwa huyu ndio wa kufuata kabisa, Yesu mwenyewe. Kwa ndugu zangu, katika neno la Mungu katika Jumapili ya leo, Dominika ya 26 ya mwaka C, kuna mambo mazuri sana ya kufanya kama waamini. Tunaepuka yale ambayo hayafai katika imani yetu, lakini pia tunaalikwa sasa tuyazingatie haya ambayo ndio kiini kikubwa sana cha imani yetu. Na ikifika mahali fulani tunapaswa pia hata tuungame imani yetu vizuri hata mbele za watu, tutoe ushuhuda, tushuhudie yale mambo ya kiimani, tusifanye mzaha mzaha. Ndugu zangu, katika ulimwengu wa sasa hivi inaonekana tunakuwa waoga sana ikifika katika mambo ya kiimani, na hata sisi Wakatoliki ndio inaonekana tumekuwa wadhaifu sana katika swala la imani. Tunayumbishwa sana na vitu vichache vichache sana, na hata matatizo yetu ya kiuchumi ndio yanatikisa sana imani yetu sasa hivi. Yaani kama tunapata shida tu za kiuchumi, za kijamii, za kiuchumi, mambo yakienda tu kombo kidogo, kuna hatari kabisa ya kupoteza hata imani yetu. Na ndio maana hata sasa hivi wahubiri wengi ambao wanahubiri kwa kuleta maneno yale ya kuridhisha, maneno ya kuridhisha, maneno ya kutaka kutoa majibu rahisi katika maswali magumu, tunawafuata sana, na wakati mwingine ndio wanatupotosha kabisa. Tunashindwa hata kusimamia imani yetu vizuri. Na imani yetu hii imeumbwa, imetengenezwa kwa kweli katika kuyashuhudia maisha ya Kristu mfufuka, Kristu aliyeteseka, Kristu aliyekubali yote. Lakini tunafika mahali fulani sasa tunakataa imani hiyo ya kumfuata Kristu aliyeteseka, aliyekufa na baadaye akafufuka. Tunasahau hilo. Tunaanza sasa kuhubiriwa mambo haya ya kisasa, mambo ya maisha ambayo ni mepesi, mambo ambayo sasa yanatupeleka sasa katika kupenda mno vitu vilivyoko hapa duniani na kuviheshimu sana na kuona kwamba bila hivyo basi hatuwezi tukaishi maisha ya kuridhika hapa duniani. Kwa hiyo tunaalikwa ndugu zangu na neno la Mungu Jumapili ya 26 ya mwaka C wa kanisa, tujitahidi sasa tusije tukaangukia sasa katika tatizo kama lilompata huyo tajiri katika injili ya leo, aliyekuwa anatapanya mali zake pale, anakula na anamsahau hata yule mhitaji Lazaro. Na matokeo yake tumeyasikia sasa, wakati walipokufa wote, tajiri yule ameteseka sana, hakupata ile furaha ya kweli katika maisha yake ya baada ya kufa. Akaanza kulalamika na anamuona Lazaro akiwa tayari katika kifua cha Ibrahimu, tayari kabisa yeye anaonja furaha ya kweli baada ya maisha ya dhiki hapa duniani. Kwa hiyo ni mfano ambao Yesu ameutumia ili kusudi na sisi kutukumbusha mambo ya msingi katika imani yetu, kama anavyotufundisha na kutukumbusha Paulo kwa barua yake hiyo kwa Timotheo. Kwa mambo ya msingi sasa hapa jamani, tuyarudie tu hayo ya nani ya Paulo. Utaua, haki, tutende haki jamani katika maisha yetu, kila tunapokuwa katika namna zetu za kufanya kazi, lakini basi tutangulize na haki pia. Hakikisha basi haki inatendeka vizuri. Tusiwe sasa miongoni mwa watu ambao pia wakati mwingine wanashiriki pia hata kunyang'anya haki za watu wengine. Wewe ni mtu wa Mungu, kama Paulo anavyosema, anamwambia Timotheo, wewe ni mtu wa Mungu, yakatae hayo, usiendane nayo hayo.
Ukifika katika mazingira watu wanawanyima wengine haki, usiwe sehemu ya kuwanyima watu wengine haki zao. Kuwa tofauti basi. Hata piga kelele tu kama huwezi kabisa, unapiga kelele. Lakini pia swala la imani ni swala la msingi kabisa. Lazima tulizingatie jamani. Katika familia zetu wakati mwingine tunashindwa hata kuonyana katika swala zima la imani, kuhimizana katika masuala ya imani, hata kuonyana tusije tukatetereka katika imani. Hatufanyi wakati mwingine waumini. Baada ya kutetea imani yako, wakati mwingine tunakuwa tayari pia hata kuiharibu imani yetu sisi wenyewe, Wakatoliki wenyewe. Ukikuta watu wanaongea vibaya kuhusiana na kanisa lako, mimi wakati mwingine wanatolea mfano huo, kuta waumini kabisa wa Katoliki anakuta genge la watu wanaoongea vibaya kanisa lake, imani yake, kanisa Katoliki. Au labda nichukulie tu basi mfano wa haraka kabisa, au nakuta pia mapadri wanasema vibaya, na wewe ni Mkatoliki, uko katika genge lile, wanamsema vibaya padri mmoja, unashangaa Mkatoliki anasema kabisa, huyo tuulizeni sisi, tunamfahamu sana huyo. Alafu ndio wanakugeukia sasa, hebu tueleze. Unaanza sasa kuporomosha masikini, huyo yuko hivi na hivi, huyo jamani, hapo huibomoi imani yako mwenyewe, unaiuza imani yako mwenyewe. Mimi sijawahi kuwakuta eti samahani, lakini nitasema tu sasa nifanyeje? Yaani umkute kabisa Muislamu anausema vibaya Uislamu wake, hata kama kuna makosa yuko tayari hata kufa, na anaweza akajitoa hata mhanga hapo hapo akafa pamoja na nyinyi. Lakini masikini kuna tofauti kabisa ya Wakatoliki. Wakatoliki ndio tunashabikia kabisa kulibomonyoa kanisa letu sisi wenyewe kabisa. Hii jamani ni tahadhari kabisa ambayo tunapaswa kujifunza sana katika kipindi hiki cha hija. Tusilimomonyoe kanisa letu jamani. Tulitunze kanisa letu. Hili ndio kanisa ambalo limejaa ukweli wote, lina kila thamani ya maisha. Sasa ni vizuri tu kulipenda na kulitetea na kulilinda. Tusiwe sehemu ya kulimong'onyoa na kuliharibu. Tuwe tayari pia, hata ikiwezekana basi na sisi pia hata tuseme vibaya kwa sababu ya kanisa letu. Tuwe tayari hata wakati mwingine hata kuumia kwa sababu ya kanisa letu. Kwa mfano unaweza ukaongea pia masuala mengine. Kwa mfano, waumini wa Katoliki ni wengi kweli, tuko wengi ya kutosha kabisa. Nawezekana hiyo ikawa pia ni tatizo lingine pia. Tunakuwa wengi lakini uwajibikaji haupo. Ukitaka kutambua hilo pia katika kutimiza ile amri ya kanisa inasema saidia kanisa Katoliki kwa zaka. Sasa unaweza ukakuta parokia ina watu wengi kweli, lakini ikifika kwenye zaka unashangaa kabisa yani. Yaani hawafanyi kabisa, yani kwa kama ilivyo desturi na kama inavyotakiwa. Na ndio maana sasa unakuta kanisa Katoliki wakati mwingine linahangaika kweli yani. Au wakati mwingine lina madeni makubwa sana, lakini lina waumini wengi mno, lakini hata zaka tu hawatoi. Gusa sasa kwamba bwana, mbona hutoi zaka? Usikie sasa maneno yanayotoka pale.
Tunatoa zaka kila wakati, lakini hata hatuoni kitu chochote. Au wanasema tunatoa zaka lakini wanazira tu. Haya ndio maneno mepesi kabisa wanasema waumini wa Katoliki hao. Wanakula tu zaka zetu, lakini hata hatoi. Yaani ukichunguza kabisa vizuri kabisa, mimi nina mifano ya kutosha kabisa yani. Ila sasa siwezi nikaitoa hapa yote. Yaani ukitaka kujua kabisa kwamba anayepiga kelele kabisa, ukimchunguza vizuri hatoi kabisa. Kwa nini? Anataka tu kujitetea ili wawe wengi wasiotoa. Na matokeo yake sasa hao wanakuwa wanaongea sana, alafu uwajibikaji ndani ya kanisa haufanyiki, alafu mambo yote sasa yanakuwa hata hayaendi vizuri. Ni kanisa hili hili Katoliki la kwetu hili hili lina waumini wengi kweli yani sana, na linabatiza kila wakati, linabatiza, lakini huwezi ukakuta wamejaa mle kanisani eti wamekosa nafasi. Hii ndio ajabu kabisa ya kanisa Katoliki. Wanaobatizwa ni wengi kabisa, lakini kanisa huwezi ukalikuta limefurika eti wakakosa watu nafasi. Hakuna. Watu wanabatizwa, wanatafuta majina ya Kikatoliki, ya Kikristo. Basi ndio lengo lake hilo, kwamba amebatizwa ili kusudi awe muumini kabisa, mwenye uchungu na kanisa lake na imani yake. Wala yani wengi ambao hata hawasali unakuta wamebatizwa wana miaka mingi tu. Ukiwauliza kule kwetu kijijini kule, unaenda unamtembelea muumini, unamwambia mbona sasa wewe husali? Anakuambia padri, nimeamua nipumzike kidogo, tutasali tu. Kanisa bado lipo. Eti ameamua kupumzika. Ni shida kweli kubwa sana hizi yani. Unapumzika ya, na Mungu angepumzika juu yako usinge kuwepo. Jamani, tuipende imani yetu, tuifurahie imani yetu, tujitoe kwa sababu ya imani yetu. Na tunabarikiwa tunapojitahidi kufanya chochote cha kiimani. Tunapata neema tunapofanya mambo ya kiimani. Tunaepuka hata mitego mingine ya shetani kwa sababu tu tunayafanya ya kiimani. Tusipofanya hivyo, wala hatupati neema, wala hatupati baraka. Tunaendelea tu kuwa waumini wanaolalamika. Kanisa Katoliki linaongoza kwa waumini walalamishi. Yaani, tafuta kanisa lolote lile lenye idadi kubwa ya waumini walalamishi, ni kanisa Katoliki, likiwemo na sisi wengine huku. Unaweza ukakuta tunamlalamikia hata na askofu wetu. Askofu ameleta michango mingi mno. Kwa hiyo tunaanzia sisi huku yani. Lugha ile inaenda sasa kwa waumini. Na wenyewe wanasema mmeshatuchosha kwa michango yenu. Ni kanisa lililo na waumini wengi wa kulalamika. Na ni Wakatoliki hawa hao wakiamua kwenda kwenye imani zingine, wao wanakuwa ni mstari wa mbele, ndio watoa michango wakubwa huko. Sijui ni tatizo gani hili Huku hawaridhiki. Akikengeuka akaingia kwingine kule, anabidii kuliko wale waliowakuta kule. Tunaambiwa ndugu zangu leo na Paulo, wewe mtu wa Mungu, yakimbie hayo. Hayo sio maisha ya kukaa unalalamikia imani yako. Hapana, yanatufedhehesha sana Wakatoliki, na ndio yanatufanya sasa hata tusionekane kama ni wa maana katika ulimwengu huu.
Lakini tuko wengi ya kutosha. Tungepunguza tu ulalamishi, kila mmoja wetu akaamua kuwajibika kwa nafasi yake, kanisa letu lilikuwa la mfano wa kuigwa na watu wote na makanisa mengine. Tumuombe basi Mwenyezi Mungu jamani, Dominika hii ya 26 tunapokuwa katika hija hii, atujalie sana kupunguza malalamishi. Wakatoliki wamekuwa walalamishi mno, wanalalamika kweli. Michango ni mingi, ukiuliza ni mingapi, michache tu. Ukiuliza hata zaka anapaswa kulipa ngapi, wakati mwingine ni 2000 tu, lakini anavyolalamika. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu jamani, katika Dominika hii tujaliwe sasa kila mimi na wewe katika kuishi imani yetu, basi turidhike na imani yetu na tupunguze pia kulalamika sana, ili kusudi imani yetu basi iweze kutusaidia katika kuishi maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.
Nasadiki kwa Mungu mmoja Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa ibada njema uliotuongozea katika siku hii ya leo. Tunasema asante Mungu mtakatifu. Tunakuomba uzidi kuwalinde na kuwabariki viongozi wetu, Baba Mtakatifu, maaskofu pamoja na baraza lake lote, ili waweze kuongoza nchi kwa haki na amani. E Bwana. Pokea ombi letu, pokea ombi letu Baba Mungu. E Mungu Mwenyezi, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunawaombea wagonjwa wote waliopo majumbani na mahospitalini. Tunakuomba Bwana Yesu ukanyoshe mkono wako wa uponyaji ili waweze kupona na kurudi kuendelea na majukumu ya kukutumikia wewe, e Bwana. Pokea ombi letu, pokea ombi letu Baba Mungu. E Mungu Mwenyezi, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, tunakuomba utupe moyo wa ibada ili tuweze kusikiliza neno ulilotuandalia katika hija hii, ili kila mmoja aweze kupokea na aweze kufunguliwa na tuweze kwenda kufanya mapenzi yako, e Bwana. Pokea ombi letu, pokea ombi letu Baba Mungu. E Mungu Mwenyezi, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, tunajiombea afya njema sisi sote tuliopo hapa. Tunaomba utupe afya njema ya kuweza na pia tuweze kusikiliza neno lako na tuweze kwenda kuliishi, hasa neno la leo ulilotupa tuweze kuishi na kulitendea kazi, e Bwana. Pokea ombi letu, pokea ombi letu Baba Mungu. E Mungu Mwenyezi, tunaombea marehemu wote waliotutangulia mbele ya haki. Tunakuomba uwape pumziko la milele, e Bwana.
Mungu pokea ombi letu Ba Mungu, pokea ombi letu Bwana Mungu, pokea ombi letu Ba Mungu. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako. Utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Mungu mwenye huruma, ukubali dhabihu yetu hii kupendeze, nayo itufungulie chemchemi ya baraka zote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa damu ya mwanao na nguvu ya Roho Mtakatifu ulipenda kuwakusanya tena kwako katika umoja wanao wote ambao hatia ya dhambi iliwapeleka mbali nawe. Nasi watu waliokusanywa na umoja wa Utatu Mtakatifu watambuliwe kuwa kanisa, mwili wa Kristo na hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sifa ya hekima yako uliyo ya namna nyingi. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
E Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tupige magoti. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, akiwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa mmoja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu mkuu Renatus Nkwande na wakilero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama Mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. E Bwana, sakramenti hii ya mbinguni tufanye wapya rohoni na mwilini, ili tuwe warithi pamoja naye katika utukufu wake yeye, ambaye tunayashiriki mateso yake, tukitangaza mauti yake. Anaishi na kutawala milele na milele.
Moyo wangu tulia, Kawekamo kuna utakatifu. Basi naomba niwape ratiba. Baada ya baraka ya mwisho tutaenda kupata kifungua kinywa. Baada ya kifungua kinywa tutafanya maandalizi machache. Saa 5:30 tutaondoka hapa kuelekea Nyegezi kwenye kituo cha mashahidi wa Uganda.
Huko tutakuwa na ibada ya misa takatifu na kupata historia fupi kwa ajili ya kituo hicho cha mashahidi wa Uganda. Kwa hiyo basi saa 4 hapa asubuhi Baba Askofu atasali misa pamoja na wanafunzi wa shule zote za jimbo la Mwanza. Kwa hiyo basi tutamwacha askofu ataendelea na watoto hapa. Sisi mahujaji wengine tutaelekea Nyegezi. Nauli tulitangaziwa tangu jana shilingi 3,000. Basi kama hujajiandikisha nenda pale ofisini ujiandikishe ili tuweze kwenda pamoja. Muda huu basi tuutumie kwa ajili ya mapumziko hayo na tujiandae kwa kufuata muda. Moyo wangu tulia. Basi kabla ya kumaliza nimwalike baba yetu mkurugenzi wetu wa masuala ya hija hapa jimboni Mwanza na paroko wa parokia ya Kawekamo ambaye alikuwa kwenye mafungo ameingia usiku wa leo, aje atusalimie. Karibu baba.
Moyo wangu tulia, Kawekamo kuna utakatifu. Basi nipende tu kumshukuru sana Padri Yeje. Nafikiri nimelitamka vizuri Padri, kwa kutuongozea misa yetu hii. Kwa kweli tunamshukuru sana, hasa kwa utayari wake na kutoka mbali kote huko kuja kwa ajili ya hija hapa Kawekamo ni jambo la heshima sana. Nilikuwa namwambia tu kwamba unajua mwaka huu pia, pamoja kwamba miaka mingine imekuwa hivyo, lakini uwepo wake sasa hivi hapa katika hija yetu hii anafanya hija hii inakuwa ya kimataifa, si ndio? Sio ya kitaifa tena, ni ya kimataifa. Au ukitaka sasa kuongea vizuri kabisa ni international. Basi jamani, asanteni sana kwa sala zenu. Tumefika jana usiku, maana tulienda kwa ajili ya mafungo, mapadri wote wazalendo jimbo la Mwanza, tulikuwa Arusha na nikawa nimewamisi kweli katika ufunguzi. Basi kwa kuwa sasa tuko pamoja, naombeni sasa tufuate sasa ratiba yetu tu ya leo, na tutakuwa wote huko kwa pamoja, na Padri Yeje amesema tutaandamana naye, na naye anataka pia kujua pia historia ya mashahidi wa Uganda, historia ya umishonari hapa jimbo la Mwanza. Basi kwa maneno hayo machache jamani, ninawakaribisheni sana, hasa nyinyi wageni. Nilikuwa nasikia tu habari zenu, labda sijawaona live. Nilikuwa naona tu kwa mtandao tu ule wimbo wenu ule, sijui twendeni Kawekamo, sijui ni nini. Labda basi ni jamani, kwa heshima yangu tu basi, kwa kunikaribisha tu jamani, naombeni basi kawimbo hapo.
Kamo nikawe kamo. Ya, jamani, asanteni sana wanakwaya, karibuni sana. Huu ni wimbo mzuri maalum sana mwaka huu. Tutauenzi kabisa yani vizuri. Basi nichukue nafasi hii tu pia kumwambia padri atubariki, alafu tuendelee na taratibu zingine kwa sababu kuna misa nyingine inaendelea. Karibuni sana.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni mkaitangaze Injili ya Bwana.
Asante. Okay.